Utopolo, haya maneno yote unayotoa ni baada ya kufunga Singida au unayatunza kwa sababu unajua tarehe 5 hapo kuna kivumbi ujue.
Usiangalie kumfunga mkulima kutoka Singida, angalia na alioahidiwa milioni 500. Sasa tumwambie yule mfunga madisha hivyo ulikuwepo siku ile baada ya mpira kuisha. Yule sio wa Azamu yule alitoka kutoka pale mpaka pale, spidi iliyosoma ya ile gari 120 kutoka pale mpaka pale 120, mpaka yule askari aliyokaa mlangoni akasema huyu nani sio wa Azamu kaiba koki ndani nini? Maana spidi alotoka nao pale ni 180. Sasa mpaka Chamaza alipiga spidi, yani nasikia alipiga gia yule mpaka injini anataka kupasuka, kisa kipigo hiko cha Aziz Ki. Wewe unafikiri mifunguo hii, unafikiri mchezo mifunguo hii? Sasa leo hao wamekuja kwa ajili ya kumkaba mifunguo. Sasa mifunguo nikiwa kama rais wote nikamwambia Aziz Ki nipe funguo nikae nazo. Eh bwana, wakawa wanamshangaa Max Nzengeli ana pasi. Golikipa nasikia kavunjika mani na bandama yupo ndani kufuata blockbuster one misery za Max Nzengeli. Yupo ndani mechi 10 hataonekana uwanjani mechi 10.
Mzee Utopolo, hizi taarifa kweli?
Kwani wewe hujamuona wakati anatoka, hujamuona kama anaenda upande upande kama gari la kata center bolt, hujamuona ndani kule?
Wewe, na taarifa zafikie.
Kwa taarifa nilizozipata hataonekana mechi 10.
Kipa wa Singida mzee Utopolo?
Nimekwambia ndani huko naambia kavunjika bandama na figo na mapupu, yupo ndani huko. Kwani wewe unaniuliza hilo? Kwani Manula mpaka leo nyewe mwaulizaje watoto wa Mudi kwamba yuko wapi Manula? Hamuulizaje? Manula alijaribu kufuata ile blockbuster, alijaribu kudive kuifuata blockbuster ya Aziz Ki. Mapupu, bandama na figo na bandama na utumbo, yani zote zilikusanyika upande mmoja. Yuko Morogoro kule. Kwa hiyo habari ya Aziz Ki Manula hataki kusikia. Kwa hiyo huyu naye alijaribu kudive kufuata mipira ya afsa kuchomekea Max Nzengeli. Mabandama na figo naambia vimekusanyika sehemu moja, vimelundamana, vimeshagawanyika huko. Yupo ndani mechi 10 hataonekana. Kuna wapa onyo magolikipa wote wa Tanzania. Max Nzengeli afsa kuchomekea anavyopiga zile blockbuster, timu sio babako, achia tu tukupiga hata 8 shehe.
Mzee Utopolo, mbona hizo zote unaongea lakini kule Tanga alishindwa kuwatetemesha Alisali mgolini.
Nani watoto wa Mudi? Sasa ukitaka kuzungumzia mipira ile, mipira ishapitwa na wakati shehe. Maisha ni kombolela butoa wekao wenzio. Mimi napiga block. Nisikilize kwanza. Kuna magoli ambayo ya kutenga yanaitwa maisha ni kombolela butua uokoe wenzio. Alafu si maisha unatenga, anajivuta, anaenda kupiga, anapiga. Sasa goli gani hilo? Tunakwenda magoli ambayo ya blockbuster one misery. Yaani lile likikukosa wewe kukuvunja, basi nyavu huku zimeshachanika. Hizo ndio tunazozungumzia sisi. Sasa watoto wa Mudi tuambie hivi, ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule, kwa yule mpendwa Robert mwenye jina jepesi kama mgogo, kocha wao yule. Nimekwambia tarehe
Inaweza katokea mchezaji ni ile ni kazi yake ambayo inamweka mjini au inamweka duniani kwa ajili ya kazi hiyo. Sisi ni mashabiki ambao tunakuja tu kusapoti kile ambacho wachezaji wanakifanya, na ndio maana tunaamua mchezaji ana timu siku zote. Mchezaji anaweza akatoka timu hii akabusu jezi ya timu hii, na ndio maisha ya football yalivyo.
Mechi nyingi afu baadaye ukaumizwa hapa Benjamin Mkapa. Wewe haufi kuyatoa maneno kabla ya game?
Kwani kuna timu yoyote iliyonifunga mimi katikati hapa siku mbili hizi? Kuna timu yoyote imenifunga mimi
Kama mashabiki?
EF. Sasa mimi mtu wa kuzungumza naye labda ni EF, unaona eh? Lakini hawa watoto wa Mudi hawa akina Bobo hawa kama washikaji zangu wa kawaida tu. Sasa tarehe 5 nakuja kujiuliza Kibu Dennis mwenye jina jepesi alinifunga hapa Benjamin Mkapa, nakuja kumuuliza lile kombe ambalo lipo kama mbio za mwenge waliochukua kule Tanga kule, nao tunakuja kuwauliza walilipataje pataje, na tunakuja kuwafundisha mpira unapigwa, kwa sababu ukiangalia hata mpira aliocheza juzi wale ka Dodoma, mwangalia Mwarabu mwenyewe ka Dodoma Jiji, huyu si ana mpira gongana gongana.
A to Z. Ndio enjoy. Kisikia mwanaume mkia kwamba.
Kwa hiyo tu hawana mpira. Kwa tarehe 5 tunakuja kuwafunza mpira unapigwaje pigwaje. Mpira winome unaopiga sasa hivi na mpira lile la kina Kibu Dennis, wanatokaje tarehe 5 hapo shehe? Wanatokaje? Kwa sababu mpaka sasa hivi unaona usukani nimeukamata mimi, naongoza ligi mimi shehe. Na watu sasa tulikuwa naongoza kimagoli, sasa hivi naongoza kipointi. Sasa akija kucheza kesho kwenye ligi alikuwa na izarau zarau, anasema ligi gani wakati anashiriki kwenye michuano ile ambao kwenye mechi ya kimataifa anaisha robo finali. Hilo zibuka juzi ameweza robo finali, anaisha robo finali. Sasa tarehe 5 nakwenda kukutana naye nikiwa namzidi kimagoli. Sasa kama kidume kweli, mwambieni aje anishusha achukue pointi 3 kwangu. Hakika nakuja kumuuliza wale magoli alimfunga Kibu Dennis hapa. Zile mbili zile mnazikumbuka kwenye ligi kuu. Yule Kibu Dennis yule mpaka leo mimi namuota bado yule namnaye yule.
Na tarehe 5 atakuwepo.
Nimekwambia Kibu Dennis yule ni mambo ya ukinyemba tu, hana mpira wowote. Sasa
Atakuwepo Kibu Dennis, atakuwepo Onana, atakuwepo Baleke. Wewe uogopi?
hivi Onana unamzungumzia ni mwana Walabuni kwa anazunguka tu na bukta tu ndani, au Onana yupe? Mpaka sasa hivi ukiingia kwenye Twitter yao wanakuambia yule kakalia kutikavu.
Pale watoto wa Mode hakuna cha Onana, hakuna cha Boko mpaka avuje damu ndo atoka damu. Yaani akushinda kwa Boko mpaka atoke damu ndo anapata goli. Nimekwambia jamani, waandishi wa habari si mtakuwepo tarehe 5 hapa. Pila hili nopiga pila winome. Hebu angalia zile blockbuster ninazopiga.
Pila gani linaitwaje?
Pila winome. Wewe angalia pila ninayopiga sasa hivi, pila winome. Hebu pila la kujidai, pila la hatu hakuna hata moja.
Kwa nini pila winome?
Hebu angalia. Yule golikipa
Utakutana na mnyama, utakutana na kinyama.
Zingeli hata kuchomekea zile blockbuster anazopiga
Ana unyama gani labda?
Unyama.
Ana unyama gani?
Mtani wenu.
Mtani wenu. Huo mtani, lakini Azamu tunakuelekea Azamu anaweza kutuzidi utani.
Kwa nini?
Hana maajabu.
Anaweza kuchukua no hapa na mbele alikuwa anajaribu
Si figisu, tunajua michezo inakuwa figisu figisu nyingi nini? Ndio kama hivyo alichukua kwa sababu ya, lakini mpira uwanjani kwenye ndani ya pichi ani never.
makumi kutoka
Unawaambia nini sasa kuelekea mechi ya tarehe 5?
One kina nani?
Watani zako.
mbie
Nyama.
niletee Chama, niletee sijui Onana wote, ikiwezekana hata bosi
Pange sana kinyama nao sasa hivi kama ukipita.
acheze na gonga siku hiyo yule mpaka.
Sababu inakutanisha timu ambazo zina quality. Ukiangalia Singida Big Stars, Fountain Gate wana wachezaji wenye uwezo mkubwa. Ukiangalia kwenye eneo lao la kiungo kuna Morris Chuku, lakini kuna wale wakina Kagoma, kuna.
Eh.
Na Bakola.
Wanasema Konkoni ni bidhaa online, mlitumiwa bana picha tu mkasema basi tuletee, imekuja bidhaa online hapa.
Kwani mbaya, shughuli yake mbaya, yule hawezi kumfananisha na John Bocco wala Chilunda. Umeona? Sisi katika wachezaji wote tuliowasajili hamna leo drop hata mmoja. Wote wako fiti. Umeelewa? Wote wako fiti.
Kwa hiyo wanasema kwamba ile ni bidhaa online.
Wao maneno yao.
Kwa hiyo sio bidhaa online.
Sio bidhaa online.
Game zote mpaka sasa hivi ana goli moja.
Blaza, ana goli ngapi?
Moja.
Chilunda ana goli ngapi? Kacheza mechi ngapi? Musa ana goli ngapi? Kacheza mechi ngapi? Tutoe hao wote. Onana ana goli ngapi? Kuna mmoja akafanyiwa upasuaji Muhimbili sijui wapi huko. Yule amecheza mechi ngapi? Mazoezini tu kaumia. Wanaleta wachezaji wazee, alafu wanaleta wachezaji sio quality kwenye ligi yetu. Sisi tuna wachezaji quality.
Kwa hiyo wanamsema sema Konkoni sijui nini mara nini.
Watu wache. Yule ndo atakuja kuonesha maajabu. Sisi wana Yanga ambao tumelizika, wao watuingilie vipi?
Ah, mmeshalizika.
Sisi tumelizika na Yanga yetu. Tulianza na ipe atakuwa Konkoni bwana. Sisi tuko fresh tu. Alafu Yanga saa hizi hatumtegemei mtu mmoja kufunga. Mechi ya Azam kafunga nani?
Kafunga Aziz Ki.
Akafunga Aziz Ki leo.
Kafunga Max.
Mechi inayofuata nakwambia ukweli. Mechi inayofuata anafunga golikipa Diarra.
Yaani mechi ya dabi anafunga Diarra.
Anafunga Diarra.
Inawezekanaje?
Inawezekana, kwani nini kinashindikana? Juma Kaseja alishawahi kutufungaga hapa kwenye dabi na hii hapa inawezekana.
Diarra.
Diarra itapigwa kona, anaenda anatia bichwa chuma na kuja kati.
Sasa hii mechi inayokuja muogope Kibu Denis ambaye anasema amekuwa ni mbabe wa kuwakanda.
Kibu Denis katufunga mechi ngapi?
Moja.
Moja. Tumekutana naye mara ngapi?
Mara mbili, mara zaidi ya mara mbili.
Zaidi ya mara mbili na Mbeya City alikuwepo yule au yule katoka Ulaya moja kwa moja. Yule ni mchezaji kwa wakati tu kama mahindi tu, anachanua baadaye anavunwa baadaye kuisha kazi. Hamna kitu mle blaza.
Kibu Denis?
Mchezaji wa kawaida sana. Yaani nakwambiaje, Kibu Denis ni mchezaji wa kawaida. Lile goli la siku ile la babu lile.
La babu kiaje tena?
Lile goli la babu, lile goli la mtu aliyotoa pasi ile alikuwa snitch. Unajua ule mpira ulipotelea kwa Bangala. Ndio kipindi hicho ndo anaenda Azam, ndo mambo yote yakafanyika yale.
Kwa hiyo mzigo
Lakini sasa hivi hapa blaza, full mziki blaza.
wote mnamdondoshea Bangala kisa ameondoka baba.
Sio Bangala tu, hata Feitoto mwenyewe. Tunaendeleza tu. Yaani hii kama filamu.
Kwa hiyo mechi ngapi ubingwa mtakuwa mmeshatangaza mechi ngapi?
Yule mpaka tuombe msamaha. Raundi ya kwanza tunatangaza ubingwa.
Jamani.
Raundi ya kwanza tunatangaza ubingwa. Nishakwambia watupe ubingwa, sisi tuendelee na shughuli zingine.
Bado tukutane tarehe 5 hapa hapa.
Sio tarehe 5. Mimi nataka tukutane siku ya mechi ya Al Ahly. Ndio nitakupa vitu adimu. Si hamna kitu.
5 hamna kitu, hamna tabu.
Yaani sisi tuna wachezaji wenye yani afadhali na unafuu. Kibabage, Skudu Makubela. Umeelewa? Yaani wachezaji ambao wako quality ndio sisi.
Wengine?
Wengine hawa kuokota okota blaza. Nimekwambia wale wana makundi matatu. Kuna wachezaji wa waganga kienyeji, kuna wachezaji wa kupiga picha na kuna wachezaji wa kucheza mpira. Yule Chilunda ukimwambia bwana leo kuna rais wa kafu wa kwanza kupiga picha yeye hapa. Kuna Mama Samia wa kwanza kupiga picha yeye. Hachezi mpira. John Bocco kama kawaida mpaka gorofa limwangukie lile.
Bala kila la heri bwana.
Asante.